Karibu tena. Viongozi katika kaunti za Lamu na Garissa wanakabiliwa na mzozo kuhusu umiliki wa kisiwa cha Darusalam Point. Kaunti hizo mbili zinadai kumiliki kisiwa hicho chenye utajiri mkubwa wa gesi, mafuta na samaki. Akizungumza wakati wa hafla moja ya makaribisho mjini Garissa, gavana wa Garissa Nathif Jama alielezea umuhimu wa kusuluhisha mzozo huo kupitia mazungumzo.
Mnamo Alhamisi, mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo na seneta maalum Shakila Abdalla walitangaza kwamba eneo la Darusalam liko kwenye mpaka wa eneo bunge la Lamu Mashariki. Ni tangazo ambalo halikupokelewa vyema na viongozi kutoka kaunti ya Garissa wakiongozwa na gavana Nathif Jama aliyedai eneo hilo ni sehemu ya kaunti ndogo ya Bodhai katika eneo bunge la Ijara.
Iko resources hapo. The reason Lamu County wanaanza kuteta wakisema hiyo area ya Garissa County belongs to Lamu is because that is the access we have to the port. Na port ikiingia vijana wetu wanapata kazi. Sasa mbona iende kwa Lamu?
Gavana Jama akizungumza katika hafla moja ya makaribisho mjini Garissa alisisitiza umuhimu wa kutatuliwa kwa mzozo huo kwa amani.
Ndugu zetu Lamu, itokee mzozo kuhusu Dar es Salaam, tutakaa kama viongozi wa Lamu na kama viongozi wa Garissa, na ninaamini kwamba hivi karibuni tutafika suluhisho ama some kind of understanding regarding Dar es Salaam.
We must protect our interests because we have a population that is expanding. Sisi tunazaa watoto kila siku, wataishi huko kote, hakuna shida.
Viongozi wa Lamu na baraza la wazee wa jamii ya Bajuni wakiongozwa na Sultan Omar Sharif walionya dhidi ya unyakuzi wa eneo hilo.
Nataka 10 kilomita za bahari iwe kwao, ambapo sehemu hiyo mimi nimepigiwa kura. Ishakani kuna polling station. Ishakani administratively imekuwa under our county commissioner wetu wa Lamu.
Twashukuru tumeweza kuungana sote kama jamii moja. Tuko tayari kwa namna yoyote sisi kuweza kulifanikisha hili jambo.
Tutahakikisha hili jambo limefika mwisho na haki imepatikana. Kila mmoja amepata haki na hakutakuwa na vita wala mivutano, inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Wakili Yusuf Abubakar akiwakilisha baraza hilo la Bajuni alitangaza mipango ya kuwasilisha ushahidi na ramani kwa waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki kuthibitisha umiliki wa eneo hilo.
Kutakuwa na mkutano wa viongozi wa Lamu chini ya gavana wa Lamu ili kuweza kuzungumza, kuweza kupeleka surveyors waweze kutengeza ripoti ya kuthibitisha na kutoa shaka kabisa kwamba Dar es Salaam na Ishakani kwa jumla iko katika kaunti ya Lamu.
Pande zote mbili katika mzozo huo zinatazamiwa kuwasilisha ushahidi wa umiliki huku wadau wakitafuta suluhu ya mzozo huo. Ben Chumba, Darubini Wikendi.